بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله الذي لم يزل عليما قديرا حيا قيوما مريدا سميعا بصيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأكبره تكبيرا. صلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Amma ba'd, tukiendelea na madarasa haya ya sharhi ya Nuzhatun Nadhar, au ni kutia tu taaliki kwa ufupi katika kitabu hiki cha Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala leo nafa'ana Allah bi'ulumihi fi ad-darain. Tumefika katika mazungumzo ya shahid na mutabaat, ashawahid wal mutabaat, na tulikuwa tushamaliza almutabaat tukaeleza maana yake. Sasa tukaanza katika darasa iliyopita tukagusia tu maana ya shahid. Tukasema maana ya shahid ni hadithi iwe labda ilikuwa yadhaniwa ina njia moja tu, kuna sehemu imepokewa na mtu mmoja, tamam. Katika zile tabakati za sanadi kuna sehemu imepokewa na mtu mmoja, tukadhani sanadi iliyoko ni hii peke yake. Baada ya muda tukaja tukapata sanadi nyingine, lakini kutoka kwa sahaba mwingine. Kutoka kwa nani? Kwa sahaba mwingine, ndio inaitwa shahid. Na katika mutabaati tulikuwa tumezungumzia mfano, manake Sheikh alitoa mfano hadithi ya Imam Shafi'i, akatoa mutabaa tamma, akatoa mutabaa gasira, tamam. Sasa hapa sema Sheikh, wa mithaluhu fil hadithi alladhi qaddamnahu, na mfano wa hii shahid katika hadithi tuliyoikadimisha, yani ile hadithi ya nani? Ya Imam Shafi'i, pia ilikuwa na mutabaati, tukataja zile mutabaati, na pia inaitwaje? Shawahid. Tamam. Shahid yenyewe yasema, mfano wa shahid katika hii hadithi iliyotangulia asema ma rawahu an-Nasa'i, ni ile hadithi aliyopokea al-Imam an-Nasa'i min riwayati Muhammad ibn Hunain an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas. Sasa hapa ni tofauti ile ya kwanza, kama tukikumbuka Imam itwaje, hadithi imepokewa kutoka kwa nani? Sahaba yupi? Ibn Umar. Hii imepokewa kwa nani? Kwa Ibn Abbas. Sasa kwa ajili maswahaba ni tofauti, ndio hii ya pili inaitwa nini? Shahid. Ile ya kwanza mutabaati zote zatoka kwa sahaba mmoja kama tunavyokumbuka. Sasa sema Sheikh, ani Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, fadhakara mithla hadithi Abdullah ibn Dinar ibn Umar, ani ibn Umar sawaan. Basi akataja ile ile hadithi, akataja ile ile hadithi, yani ametaja sanadi hii, kisha akataja ile ile hadithi ambayo impokewa na Abdullah ibn Dinar kutoka kwa Ibn Umar, akaitaja ile ile hadithi kwa lafdhi ile ile. Asema Sheikh, fahadha bil lafdhi, basi hii ni shahid, lakini kwa upande gani? Kwa upande wa lafdhi, yani lafdhi ni zile zile, lafdhi ni ile ile. Wa amma bil maana, ama upande wa maana, yani yaweza kuwa shahid imekuja kilafdhi na pia yaweza kuwa imekuja kimaana, kama vile mutabi tulivyoeleza almutabaat, zaweza kuja upande wa lafdhi na zaweza kuja upande wa nini? Wa maana. Asema Shekhe, wa amma bil maana, na ama upande wa maana, fahuwa ma rawahu al-Bukhari, bas ile ni ile aliyopokea al-Imam al-Bukhari min riwayati Muhammad ibn Ziyad, kutoka kwa riwaya huyu Muhammad ibn Ziyad an Abi Huraira. Angalia sahaba mwingine huyo, iliyopokewa kutoka kwa nani? Kwa Abu Huraira. Bilafdhi, kwa lafdhi gani? Asema fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30, na mukizibwa, yani kukija na nini? Kukija na mawingu, mukizibwa msiweze kuona mwezi, basi timizeni idda, yani timizeni itwaje mwezi wa Shaabani ambao ni nini? 30. Na ile hadithi ya Imam Shafi kama tukumbuka asema fa akmilu al-iddata 30. Hapa sasa kumeongezwa fa akmilu iddata Sha'ban 30. Basi lafdhi kidogo zina nini? Zinatofautiana, lakini maana ni ile ile. Maana ni ile ile. Hapa sisi twafahamu nini? Twasoma nini? Twastafidi nini?
Tunajua kuwa ama twasoma kuwa ili mtu aje atoe hukumu ya kuwa hadithi fulani ni dhaifu, lazima awe amechambua riwaya zote zinazohusiana na ile hadithi, lazima awe amefanya bahthi kisawasawa. Kuhukumu kuwa hadithi ni dhaifu ni ngumu. Maulama wanatuambia kuhukumu kuwa hadithi fulani ni dhaifu ni ngumu kuliko kuhukumu kuwa hadithi fulani ni sahihi. Kwa ajili ya hadithi kuihukumu ni sahihi, waangalia tu yale masharti, tamamu dhabti, aladala, alittisal na adamu shudhudh. Khalas, zikishatimia hizi, ile hadithi moja kwa moja waihukumu nini ni sahihi. Ama kuhukumu kuwa hadithi ni dhaifu, lazima kwanza uangalie haya masharti. Ukiona sharti itapungua, si moja kwa moja ukasema ni dhaifu, la, tutakwambia angalia riwaya zingine zilizofanana na hizi, tafuta tafuta tafuta, tafuta. Manake utasema labda ile iliyopokewa na Imam Shafi'i, tamam, ile iliyopokewa na Imam Shafi'i katika kitabu chake Kitabu al-Umm, waweza kusema labda ile ni dhaifu. Ewe mara ukaja baada ya masiku ukapata katika kitabu kingine cha hadithi iko hadithi kama ile kutoka kwa sanadi nyingine. Sasa utaanza kuwa na taraddud, ewe ile hadithi mimi nimehukumu kuwa ni dhaifu, kumbe labda ni nini, ni sahihi li ghairi au hasan li ghairi, mpaka mwisho. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na adabu na tuwe na heshima na tujue rahimallahu mra'an arafa qadra nafsi, Mwenyezi Mungu humrehemu mtu ambaye yajua kadri ya nafsi yake. Tusende tu sisi tukahukumu hadithi, ni mtu aketi aangalie maneno ya maulama achambue kisawa sawa, ndo aje na nini na hukumu ya hadithi. Sio madamu fulani au faltani, hususan wa zama hizi zetu, miaka 50 iliyopita, miaka 30 iliyopita, anasema hii ni sahihi basi khalas ni sahihi. La, hadithi imesahihishwa na Tirmidhi, aje mtu wa zama zetu atuambie ni dhaifu, alafu mink aitwaje, al-Imam Tirmidhi ni ajal. Ushaona, hususan ikiwa ni katika kuidhaifisha, manake mtu ndo aje asahihishe mara nyingi yamaanisha ana nini, ana aitwaje, ana sehemu ameegemea. Yule mwenye kusema kwa ni dhaifu waweza kusema labda hajaona riwaya nyingine, lakini yule mwenye kusema ni sahihi ameona yale masharti yametimia. Wazi. Almuhim ni kuwa kusema kwa hadithi ni dhaifu ni jambo ambalo ni gumu, huwezi tu kuhukumu. Kisha asema shekhe, wa khassa qaumun almutabaa bima hasala billafdhi. Na akasema sasa kuna watu wengine waliokuja wakasema wakahusisha almutabaa, yani wakaeleza maana ya mutabaa, wakasema hizi ni zile hadithi ambazo zimekuja kufanana na hadithi nyingine, lakini kwa nini? Kwa lafdhi ile ile, yani kuna mfanano upande wa lafdhi. Sisi hapa tumeeleza mutabaa kwa maana nyingine. Mutabaa tumesema kwa mfano ilikuwa hadithi imezoeleka, imejulikana kwa impokewa kutoka, kwa mfano kutoka kwa Imam Shafi amepokea kwa Imam Malik, na hakuna mtu mwingine aliyopokea kwa Malik kwa ile lafdhi aliyopokea Imam Malik. Tamam, hakuna mtu mwingine aliyopokea kama Shafi. Hii hadithi kama hii, kisha ikaja ikapata nyingine ikaiunga mkono ile, ima ikaiunga mkono kupitia Imam Malik au kupitia shekhe la aitwaje, shekhe la Imam Malik, yani mtu wa juu zaidi, lakini si sahaba. Sahaba ni yule yule, sahaba ni yule yule. Hadithi kama hiyo huitwa mutabi. Na tukazungumzia tukasema shahid ni ile hadithi ambayo itakuwa imepokewa, yani utapata sanadi ni tofauti kabisa, yani kuanzia hata sahaba, sahaba ni mwingine, hii ikaitwa ni nini? Ni shahid. Na tukatoa mifano na maelezo ni marefu. Hii ndo taarifa aliyoitumia nani? Sheikh au Al-Hafidh Ibn Hajar. Sasa asema kuna wengine ambao wamearifisha mutabi, wakasema mutabi ni ile ambayo zaja zile hadithi mbili zikakubaliana kwa lafdhi. Hii ndio yaitwa mutabi. Tamam. Sawaan kana min riwayati dhalika as-sahabi am la. Sawa ile riwaya, ile hadithi impokewa kwa sahaba yule yule au sahaba mwingine. Sisi hatuangalii tena upande wa sanadi peke yake, la, tuangalia upande wa ile lafdhi. Ikiwa lafdhi zimfanana yaitwa mutabi, ikiwa lafdhi hazijafanana hatuziiti nini? Hatuiiti ile hadithi mutabi. Asema shekhe, washahidu bima hasala bil maana kadhalik, na shahid ni ile ambayo kuna kuwafikiana kwa zile hadithi mbili, au ile hadithi ya pili kuwafiki ile ya kwanza kwa upande wa maana. Kwa hiyo hawa sasa hawajaangalia upande wa sanadi. Sanadi ni ile ile, sanadi si ile ile, sahaba yani sahaba ni yule yule, afwan, sahaba ni yule yule, sahaba si yule yule. Hawakuangalia upande huo. Wao wanaangalia je, zimeafikiana upande wa lafdhi au upande wa maana. Ikiwa zimeafikiana upande wa lafdhi wakaziita mutabaa.
Ikiwa zimeafikiana upande wa maana wakaziita nini? Shawahid. Tamam, wakaziita shawahid. Asema Shekhe, waqad tutlaqu almutabaa ala shahidi wa bilaks. Na mtu yaweza kutumia utaona katika baadhi ya hadithi, baadhi ya vitabu vya hadithi ametumia mutabi na yeye yakusudia nini? Shahid. Na utaona mara nyingine labda ametaja shahid na yeye yakusudia nini? Mutabi. Kwa hivyo zaweza kutumika badala, yani ya moja yaweza kutumika badali ya nyingine, hakuna wasiwasi. Asema Sheikh wa bil'aksi. Kisha asema Sheikh wal amru fihi sahal, na amri katika jambo hili hani sahal, wal amru sahlun, halina wasiwasi, maana ni mujarrad al-istilah, ni mujarrad al-istilah. Na umuhimu ni kuwa ile hadithi ambayo yaitwa ni shahid au ni mutabi inaipa nguvu ile hadithi ya kwanza. Maana ile hadithi ya kwanza ilikuwa yadhaniwa ni peke yake, ni gharibu au ni alfard an-nisbi, ushaona, au alfard al-mutlaq, labda ilikuwa yadhaniwa hivyo. Tukaja tukapata la, si nini tena, si fardi. Kwa hivyo imepewa nguvu. Sasa sawaan ile hadithi ambayo imeipa mwenzake nguvu, sawaan utaita ni mutabi, sawaan utaita ni shahid, madhumuni yako pale pale ni kuwa sisi tunataka hadithi ifanyiwe kazi. Sisi tunataka hadithi ifanyiwe nini? Ifanyiwe kazi. Ndio maana hakuna ubaya hata ukiita ile mutabi ukiipa jina la shahid, shahid ukiipa mutabi, haina wasiwasi. Asema Shekhe, wa'lam anna tatabbu'a at-turuqi min al-jawami' wal-masanidi wal-ajza lidhalika al-hadith alladhi yudhannu annahu fard li'ulama hal lahu mutabi' am la huwa al-i'tibar. Asema kuwa kufuatilia njia, yani sanadi, kufuatilia zile sanad, kutafuta tafuta, kufuatilia sanad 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 kutokana na jawami. Hizi ni zitabu za hadithi na masanid pia ni zitabu za hadithi. Tamam. Masanid ni vitabu ambavyo vimepangwa yani kulingana na wale wapokezi, yani wale masahaba. Tamam. Wal masanid wal ajza pia ni aina ya vitabu vya hadithi. Sema wal ajza lidhalika al hadith, kwa ile hadithi moja, yani tumepata hadithi moja, sasa tukawa tutafuta kwenye jawami, yani vitabu za hadithi na masanid na nini na ajza lidhalika al hadith, kwa hadithi hiyo alladhi yudhannu annahu fardun, ambayo hadithi hiyo yadhaniwa kuwa ni fardi, ipokewa tu kwa ile njia moja. Sasa kufuatilia fuatilia huku, anasema liyulama, ijulikane, hal lahu mutabi'un, je hii ina mutabi, ina hadithi ambayo inaiunga mkono, na tukaeleza maana ya mutabi. Anasema amla, au hiyo hadithi haina nini mutabi. Anasema huwa al-i'tibar, huku kufuatilia fuatilia, huku kufuatilia fuatilia, ile kitendo cha kufuatilia fuatilia vitabu na nini, hii yaitwa nini? Al-i'tibar, yaitwa al-i'tibar. Tamam. Yani al-i'tibaru, ukiulizwa ma huwa al-i'tibar, al-i'tibar huwa tatabbu'u at-turuq, huwa tatabbu'u at-turuq من الجوامع والمسانيد والأجزاء للحديث المعين الذي يظن أنه فرد ليعلم هل له متابع أم لا. Kwa hivyo kule kufuatilia fuatilia kwaitwa nini? Al-i'tibar. Na hapa ametaja hili kwa sababu ataka kutanabahisha katika kitabu cha Ibn Salah kuna waham kidogo, kuna ibara ambayo ametumia Ibn Salah ambayo inaweza kufanya nini? Kufanya mtu awe na waham. Asema Sheikh, wa gaulu Ibn Salah, na maneno ya Ibn Salah, atataja ile ibara yake, akasema ma'rifatul i'tibari wal mutabaat washawahid. Angalia Ibn Salah, yani katika unwani asema ma'rifatul i'tibari wal mutabaat washawahid, kujua i'tibari na mutabaat na shawahid. Ibn Salah hii ndio ibara aliyotumia. Asema Shekhe, wa qawluhu hadha, yani na hili neno lake, gad yuhimu, yaweza kututia nini wahmu sisi, yaweza kutufanya sisi tudhanie kimakosa, anna al-i'tibar gasimun lahuma, ya kuwa i'tibari ni kigawanyo cha nini, cha mutabi na mushahid. Nini maana ya gasim? Kwa kifupi tukisema hadha gasimun lidhalik, ni kama umesema hizi zitu ziwili ni vigawanyo viwili chini ya kitu kimoja kikubwa zaidi. Kwa mfano ukisema al-insan imma an yakuna rajulan au yakuna imra'a. Al-insanu imma rajulan, imma rajulun wa imma imra'atun. Sasa utaambiwa ar-rajul gasimun lilmar'a, ar-rajul gasimun lilmar'a, mwanamume ni qasim, ni kigawanyo ambacho upande mwingine ni nini? Ni mwanamke. Hii ndio inaitwa qasim. Hii ndio inaitwa nini? Qasim. Kwa mfano ukiambiwa al-ulum ash-shar'iyya, Ilmu tauhidi, ilmu alfiqhi wa ilmu alhadithi wa tafsir. Kwa hiyo utasema falhadith, fa ilmu alhadith gasimun liilmu alfiqh, elimu ya fiqhi na elimu ya mustalah au ya hadithi, hizi ni zigawanyo ziwili za chini ya nini? Chini ya anwani kubwa zaidi ambayo ni elimu za sheria. Hii ndo maana ya qasim. Hii ndo maana ya nini qasim. Sasa hapa angalia akisema Sheikh Ibn Salah, maarifatul i'tibari, kujua i'tibari, wal mutabaat, na mutabaat, na shawahid, na kujua shawahid. Kama ambaye mtu aweza kufahamu au aweza kudhania kuwa oh, kwa hivyo mutabaat ni aina ya hadithi, shawahid ni aina ya hadithi, na i'tibari pia ni nini? Ni aina ya hadithi. Yani hizi zote tatu zaingia chini ya jambo kubwa zaidi. Ndo asema Sheikh, gad yuhimu anna al-i'tibara gasimun lahuma, yaweza kukufanya ukadhani kuwa i'tibari ni vitu, yani ni kigawanyo, kama vile ambavyo mutabaa ni kigawanyo au mutabia ni kigawanyo, kama vile ambavyo shahid ni kigawanyo. Waweza kudhania hivyo, lakini anasema walaisa kadhalik, lakini si hivyo, lakini si hivyo, bal huwa hay'atun, bal huwa hay'atun, hay'atu tawassul, afwan, bal huwa hay'atu tawassuli ilayhima, bali ile al-i'tibar, kule kufuatanisha fuatanisha ni hay'a, ni namna, hay'atu tawassul ni namna ya kufika katika nini? Katika shawahid na mutabaat. Vipi utafika katika shahid? Vipi utafika katika mutabaati? Ni bil i'tibari, ni bil i'tibari, yani kwa kufuatilisha fuatilisha, kuangalia kitabu hiki, kuangalia kitabu cha pili, kuangalia zile sanadi, kuangalia kitabu kingine, kuangalia masanidi, kuangalia ajza. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha sema shekhe, wa jami'u ma taqaddama min aqsamil maqbuli, na haya yote yalotangulia katika vigawanyo vya makbuli, vigawanyo vya hadithi ambazo ni makbuli. Tamam, sawaan hiyo ni hasan, sawaan hiyo ni nini, ni sahih. Almuhim zote ni nini? Ni makbuli. Asema tahsulu faidatu taksimihi. Hii ni kama jawab li suali mugaddar. Mtu anaweza kusema hii ni jawabu la swali ambalo linaweza kukadiriwa. Kivipi? Mtu anaweza kuuliza, bwana angalia, kuna haja gani kuzigawanya gawanya hizi hadithi? Sisi ilikuwa kazi yetu tuangalie hadithi makbuli na hadithi ambayo si makbuli. Ambazo si makbuli tuziwate na makbuli tuzifanye nini? Tuzikubali. Khalas, alhamdulillah rabbil alamin. Mbona tena ndani ya hizi makbuli tumefanya fanya vigawanyo? Kwanza tumesema kuna sahihi na kuna hasan. Kisha chini ya hapo tena ndo hizi hadithi, sijui hii ni gharibu, sijui hii ni mutabi, sijui hii ni kadha, hii ni kadha, hii ni kadha. Za sahihain ziko daraja ya juu zaidi, zile zilizoko chini ziko daraja ya chini zaidi. Mbona hizi taksimu zote na hizi zote ni kabuli ama zote ni makbuli? Hakuna haja mtu aweza kuuliza hilo swali. Ndio sasa ajibu Sheikh asema wa jamiu ma taqaddam, na hayo yote tuliyotanguliza, min agsami al-maqbuli, katika zigawanyo au vigawanyo vya hadithi ambazo ni makbuli, tahsulu faidatu taksimihi. Ndio hapa sasa faida ya kugawanya inaonekana ama inajulikana, ama tunaipata bi'tibari, kwa kufanya itibar, yani kwa kuzingatia maratibihi inda almuaradha, kwa kuzingatia zile daraja, zile maratib za hadithi hizi, inda almuaradha, wakati kutakapokuwa na migongano, wakati kutakapokuwa na migongano. Yani kwa mfano hadithi mbili kama ambaye tunaona hapa bwana kuna mgongano bwana, na hakuna namna ya kufahamu isipokuwa ni uache, yani ufanye kazi hadithi moja na uache nyingine, na zote ni sahihi, utafanyaje? Ataeleza, atakuja ataeleza inshallah katika madarasa yanayokuja utafanyaje. Lakini umuman faida ya zile darajati ni kuwa ile hadithi ambayo iko daraja ya juu inakadimishwa kuliko ile iliyoko daraja ya chini. Ndio twajua oh, kwa hiyo haitoshi tu kusema kuna hadithi makbuli na ghair makbuli, la, bali zile makbuli lazima tuangalie namna ya kukadimisha nyingine juu ya nyingine. Lazima tuangalie namna ya kukadimisha hadithi fulani juu ya hadithi zingine, lau kutatokea nini, lau patatokea muaradha au mgongano. Tamam. Asema shekhe, wallahu a'lam, na Allah ndo mjuzi zaidi. Inshallah tutaendelea katika darasa ijayo. Atazungumzia sasa hizo darajati na namna ya kujumuisha baina ya hadithi au namna ya kuzifanyia kazi. Tutajua namna ya kuzifanyia kazi. Maana atasema taksimu mpya, atasema thumma al-maqbulu yangasimu aidan ila ma'mulin bihi wa ghair ma'mulin bihi. Naam. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.